Asante kwa kuendelea kuungana nasi. Ni kukaribisha sasa katika taarifa za Uchumi Zone. Baadhi ya wakulima wa zao la korosho wa wilaya za Mtwara, Masasi na Nyumbu wanatarajia kurejeshewa fedha zao kiasi cha shilingi milioni 250 na chama kikuu cha ushirika cha Mtwara Masasi Cooperative Union MAMCU ambazo zilikusanywa kwa ajili ya kuchangia pembejeo. Taarifa ya Juma Mohamedi kutoka Mtwara inasomwa hapa na Irene Pius.
Awali serikali ilitangaza kuwa pembejeo zitauzwa kwa bei ya ruzuku itakayomfanya mkulima kuchangia nusu bei huku nusu nyingine ikilipwa na serikali. Habari njema ni kwamba serikali imebeba jukumu lote la kulipa pembejeo hizo na kwamba sasa zitasambaza bure kwa wakulima, huku fedha ambazo walianza kuchangia zikitarajiwa kurejeshwa.
Nanyamba sina takwimu sahihi, lakini takwimu ambazo zilizotolewa na meneja wa chama chetu cha ushirika cha MAMCU, takriban milioni 250 zikusanywa kutoka kwa wakulima wa Mtwara na Masasi na Nanyumbu kwa ajili ya kugharamia pembejeo za mwaka huu. Kwa hiyo 250 zitarudishwa kwa wakulima.
Baadhi ya wajumbe wa kikao hicho ambao pia ni wakulima wa korosho wakasisitiza pembejeo licha ya kugawiwa bure, lakini wazingatie mahitaji ya mkulima kulingana na ukubwa wa shamba.
Pembejeo kwa kweli tumeipokea, na tunapopokea yani ugumu unakuwa, yani pembejeo muda unayefika muda unakuwa sio mwafaka kamili. Alafu pili, ugawaji wa hizo pembejeo, sababu mtu utamkuta na heka 10 anapewa mfuko mmoja.
Tutafuta ule utitiri ambao ulikuwa unazaliwa na watu wa serikali wa vijiji na mwenyekiti wa chama cha vyama vya msingi yote kijumla, yaani kuzalisha watu tu kuja kuchukua mbolea pale bila kwa wasio na mashamba. Kweli ilikuwa tatizo kubwa sana.
Tayari baadhi ya kampuni zimeanza kufikisha pembejeo katika maghala ili zisambazwe kwenye vyama vya msingi, na takribani milioni 40 zimekuwa zikitolewa kila wiki kwa washindi 20 wa milioni mbili mbili kwa wiki 4 mfululizo kupitia promotion ya Pesa Mwamwi na Tigo Pesa, ambapo na leo draw ya fainali imechezwa katika ofisi za Tigo makao makuu jijini Dar es Salaam na kupatikana washindi 10 wa milioni 10 10 kila mmoja pamoja na mshindi mmoja mkubwa wa milioni 25.
Tumefikia mwisho wa kampeni yetu ya Pesa Mwamwi, ambapo leo tutatafuta washindi wakubwa wa milioni 10, ambao washindi hao watakuwa ni 10 wanaoshinda milioni 10 10 kila mmoja, na pia tutapata mshindi mmoja atakayejishindia milioni 25. Hongera sana Shamim, wewe ni mshindi kati ya washindi 10 waliojishindia shilingi milioni 10.
Mwisho wa taarifa za uchumi. Kabla hajaja hapa ndugu yangu Shayo kuhitimisha habari usiku wa leo, tupate nukuu ya leo ambayo inasema, hakuna mwanamke mbaya, mwanamke anatengenezwa kwa upendo na pesa. Haya, tunahitaji upendo na pesa, basi tutafuteni pesa ambayo ndio sabuni ya roho. Asante kwa kuungana nami Asia Matona usiku huu, nikutakie usiku mwema.